Siku ile Mwai Kibaki aliwacha nchi ilikuwa inanawiri, kila kitu ilikuwa inaenda sawa sawa, GDP ilikuwa iko juu vizuri, hatukuwa na madeni na kulikuwa na pesa mfukoni ya kila Mkenya. Lakini baada ya miaka 9, Kenya is bleeding. Wananchi wanaumia, madeni imekuwa juu sana, vijana hawana kazi, na hilo shairi ya watoto walisema lazima tuliangazie, tukue watu wa kupatia hawa watoto kiongozi mwema mwenye atapeleka nchi barabara nzuri tena. Ndio kwa sababu nimekuja na Musalia Mudavadi, kwa sababu naamini yeye ni mmoja wa wale wako watu clean, wako safi sana na watapeleka Kenya mbele. Na kwa ufupi nataka kuambia Musalia Mudavadi, kwa sababu nasema yako sawa kupeleka watu mbele, Kenya mbele. History kidogo sana ya Musalia Mudavadi. Baba yake alikufa akiwa miaka 29, na sisi watu wa Sabatia tukaamua kwa kauli moja tukampatia kiti ya baba yake aendelee kumaliza kazi ya baba yake. Na President Moi marehemu aliona ni kijana mzuri, na mwaka huo huo akampatia minister akiwa miaka 29. Na wakati huo pia tulikuwa na scandal ile mbaya, ilikuwa inaitwa Goldenberg. Goldenberg iliharibu nchi na uchumi ukadidimia kabisa, na Wakenya wakawa wanaumia sana. Na wakati huo President marehemu Moi aliangalia kabineti yake yote na akaona mtu mwenye ataamini kufufua uchumi ni Musalia Mudavadi. Ndio akiwa miaka 33 akamchukua kuwa waziri wa finance. Saa hiyo mimi hata siku unajua kuna watu wako miaka 33 hawana hata kazi saa hii, lakini Mudavadi wakati huo alikuwa na minister of finance. Na ndani ya miaka 5 Musalia alifufua uchumi. Ndio sisi tunaamini Kenya iko hali hiyo saa hii. Kenya iko hali mbaya saa hii. 92 na 2021 zimefanana katika kiuchumi. Na tunataka sasa kiongozi mwenye atafufua uchumi na apeleke Kenya mbele, vile hawa watoto wakuwe na Kenya nzuri ili wataishi wakiwa wakubwa. Na ndio tumekuja hapa kuwaomba kwa unyenyekevu. Musalia Mudavadi akisimama hapa, muangalie vizuri, mtaona yeye hana kitu kwa roho. Yeye anapenda umoja wa Kenya, yeye anapenda Mkenya wote awe ananawiri. Na ndio kwa sababu chama chake na chama chetu cha ANC, Amani National Congress, tuko na slogan yetu, tukisema ANC tunasema uchumi bora, na ukisema uchumi bora tunasema pesa mfukoni.